Hivi amenitukana sana, amenipiga. Mimi nimechoka, siwezi kuendelea na hizi shida tena. Ninachokitaka kwa sasa ni talaka yangu tu, sitaki kitu kingine.
Hapana shemeji, nakuomba usije ukafikia huko. Talaka sio nzuri. Kila ndoa ina changamoto zake. Mimi nitamtafuta Samiri, nitaongea naye tena kwa mara nyingine.
Sitaki.
Sawa shemeji yangu?
Sio kwa ndoa yangu shemeji. Mimi nimechoka, nimeshavumilia vya kutosha. Manyanyaso, vipigo, maneno machafu.
Basi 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 shemeji yangu, vumilia, naomba vumilia. Hizi ni changamoto ndogo katika ndoa. Hizi ni changamoto ndogo katika maisha. Haya ndio mapito yako, naomba vumilia. Huyu Samiri nayemjua mimi ni Samiri, ni kijana mzuri, atabadilika na kuahidi. Sawa shemeji yangu?
Sidhani.
Atabadilika. Mimi nipo, nitaongea naye na namwamini yule ni rafiki yangu, atanisikiliza.
Shemeji, nisikilize. Mimi sitaki uongee naye tena. Kama utaongea naye kuhusiana na mimi, sitaki. Labda muongee mambo yenu, lakini kuhusu mimi, kuhusu ndoa yangu, fanya iwe mwisho. Palipofikia kila mmoja afanye maisha yake. Yes, anaona uko sawa. Yes, anahisi uko sahihi.
Hapana shemeji.
Yes, anaona anayofanya kwake ni mazuri.
Sikiza, hapana, hapana, hapana.
Hivi kuna kitu gani kinachoendelea baina yako wewe na Mwekemo? Nimekaa nimefikiria, naona kabisa it makes sense. Yaani kuna kitu kitakuwa kipo chini ya kapeti. Aingia akilini, Mwekemo ni nani yako? Unakaa unamuelezea tu vitu vya ndani, mambo ya siri. Wewe ni msungu? Hujaelekezwa? Ujasiri umeupata wapi? Hiyo access umeipatia wapi? Hebu niambie kwanza.
Sijakusikia vizuri au? Kwa nini umefikia hatua ya kunitukana kiasi hicho? Eh? Kosa langu liko wapi? Mimi kuongea na shemeji yangu, ulitaka nikamwambie nani labda? Eh? Yeye si ndo ni mtu wako wa karibu? Nimekosea wapi? Mimi niliongea naye nikijua ana uwezo wa kutusuluhisha mimi na wewe na tukakaa sawa. Kwa nini umefikia hatua ya kunitukana? Kwa nini unanidharau kiasi hicho?
Wewe unazungumza nini wewe? Pumbavu. Unazungumza nini? Na kwa nini? Listen. Masuala ya ndoa yangu sihitaji mtu yeyote umshirikishe, umwambie chochote kile. Right? Mwekemo ni nani? Amekupa msaada gani sasa? Jinga wewe. Tena, sikiliza. Usitake kubadilisha mzunguko wangu wa damu. Nitakufinyanga sasa hivi. Sasa nakutaka tena. Yaani rudia tena. Yaani rudia tu. Nakwambia tena rudia.
Basi babangu, naomba unisamehe. Sikujua kama kuongea na shemeji yangu ni kosa. Sikuwa natambua kama kumshirikisha baadhi ya mambo yetu ni tatizo. Niliamini yeye ni ndugu yako. Niliamini yeye ni msaada kwetu mimi na wewe.
Shemeji, kwanza huwezi kuamini. Jana nimekuja hapa nyumbani kwako na kwa bahati nzuri nimkuta mmeo na nikaongea naye kuhusu lile jambo aliloniambia. Cha kushukuru Mungu, Samiri ni kijana mwelewa. Nimeongea naye amenielewa na ameahidi atabadilika. Umeelewa sasa hapo? Na nikuondoe hofu shemeji yangu. Unajua katika maisha, katika hizi nyumba zetu kuna siri kubwa sana. Na ndio maana ikawepo milango, madirisha, mabati ili kuficha siri zetu za ndani. Kwa mfano sasa, mimi na mke wangu huwa tunagombana kila siku, lakini tunavumiliana. Hata wewe nakusii mvumilie sana Samiri, kwa sababu ndio mume wako. Lakini Ameahidi atabadilika.
Msubiri kwanza. Shemeji, uko serious na unachokiongea?
Aya. Yaani Samiri, yani hichi kiti hichi kingekuwa kinaongea kingeongea. Samiri ameahidi atabadilika.
Shemeji, hebu acha masiara.
Na sasa ikiwezekana kwenye mambo yale ya mahaba mahaba, jaribu kuongeza ongeza kidogo ili mradi sasa asichelewe kurudi nyumbani.
Yaani kiukweli sijui hata niongee nini shemeji yangu. Ila kikubwa mimi nakushukuru. Nakushukuru kwa kazi uliyoifanya, kwa sababu sikutegemea kama unaweza kuongea na mume wangu akakuelewa na akaahidi kubadilika. Yaani shemeji, kiukweli kwa kazi uliyofanya sijui hata nikulipe nini, ila mimi nakuahidi kuna zawadi yako.
Zawadi gani sasa hapa? Zawadi gani shemeji yangu utanipa mimi wewe mweke mimi?
Mambo mazuri hayataki haraka. Ndio.
Kweli kabisa?
Aya, sikuongopei.
Basi mimi nasubiri hiyo zawadi yangu.
Wewe kikubwa tu uvumilie. Ukifika muda ni dai zawadi yako.
Sawa sawa. Nasubiri zawadi yangu. Shemeji yangu na wakawaka mwenyewe na wakawaka. Ndio maana Samiri achomoki kwako unajua eh?
Kwa kweli nimefurahi sana.
Kweli eh?
Yaani siamini kwamba kuanzia sasa ndoa yangu inaenda kurejesha furaha pamoja na amani iliyopotea. Yaani namshukuru sana Mungu wangu.
Tumuombe Mungu. Unajua tumtangulize Mungu kwa kila jambo kwa sababu ndoa nyingi zinapitia changamoto. Umeelewa?
Nakuelewa sana shemeji.
Haya shemeji, naona mimi muda umeenda muda.
Hawa watoto wakitoka kijijini hao wanakuwa na mavitu ya ajabu. Sio ya ajabu kwamba ya kutisha, ila tu yani vitu fulani wao kwao wanaona kama vile samani, lakini kwetu sisi ndio vyenye faida. Pepeta maboga. Sio kwa mganga kienyeji mtoto. Mimi meusi tena nini? Yeah. Nasikiaga mtu kapigwa mwizi, ndio haya. Kachukua vitu hapo ndani havieleweki. Kasema huko kuna hela. Hivi kweli jamani, mtu unakuja Dar es Salaam unakuja na 3000. Ila vitu vingine vinachekesha. Asubuhi chai, chakula cha mchana, siku imeisha. Sasa mitakataka mimi naipeleka wapi? Ndio shahidi.
We binti, mbona uko hapa? Afu mbona kama unalia?
Mimi nimeibiwa.
Umeibiwa?
Nimeibiwa kila kitu.
Mungu wangu. Ile mifuko yako ya jana?
Nimeibiwa kila kitu dada yangu.
Watu mbona hawana huruma? Kwa hiyo unataka kuniambia toka tulivyokutana jana kazi hujapata na pakukaa hujapata? Tume. Unatia huruma. Sasa sikia mdogo wangu. Mimi nina nia njema na wewe, sawa? Yaani umenisikitisha, nilikuwa nataka nikusaidie, sawa? Naomba nikupeleke nyumbani kwangu, afu mambo mengine yatafuata baadaye.
Hapana dadangu, niache tu. Hapana.
Usiogope, mimi nataka nikusaidie. Nataka tu kukusaidia mdogo wangu maana aisee, unasikitisha sana. Please naomba unisikilize.
Niache tu.
Mimi nina nia njema na wewe, sawa?
Mtoshe.
Usiogope, mimi nina nia njema. Yaani mimi ni mtu mzuri tofauti na ulivyoniona jana, sawa? Mimi nina nia kukusaidia. Sawa mdogo wangu? Na nia kukusaidia sana.
Niache.
Subira. Kwa nini unanifanyia hivi? Naomba unielewe basi, hata kidogo, japo kidogo tu. Subira, mimi nakupenda mamangu. Nakuhitaji. Wewe ndo mwanamke wa maisha yangu. Nielewe tu, japo kidogo tu. Nakuelewa. Ndakushima. Ndakushima chane chane. Please, naomba basi unielewe. Hata thurusi. Kwa nini hutaki kunielewa mamangu?
Sikupendi, sikutaki. Mugabu, sikupendi. Alafu sikia. Ole wako uje umegonga mageti. Kitacho kukuta. Yaani haki ya Mungu. Utakuja kujuta. Na tabia yako kunisemesha njiani iwe mwanzo na mwisho, ukome.
Naomba unielewe. Sio kwamba ninavyokusumbua njiani, sio kwamba mimi napenda. Hapana, bali moyo wangu. Moyo wangu nakupenda wewe. Naomba basi hata unidanganye. Ili na mimi nionekane ni mtu katika watu.
Acha uwe king'anizi, nishakwambia sikupendi.
Mgabo, ndo nini sasa babu? Kila siku nakwambia mapenzi mapenzi, wewe unaforce tu mapenzi. Kwa nini usitafute kazi? Tafuta kazi mwanangu. Tafuta pesa. Mbona wanawake kibao tu hapa mtaani? Wewe unahangaika na mapenzi. Wewe ni ushamba babu. Hebu tuondoke bana.
Baba, karibu sana. Bahati mbaya mimi nilikuwa kazini. Wafu una tabia mbaya. Kwa nini kunipigia simu kama baba mkuu?
Nitaka nikufanyie surprise. Ukirudi kazini unikute.
Baba bana, karibu sana.
Sawa sawa. Basi nikwambie kitu baba. Yaani ndio uingie ndani umeshangaa. Kuingia tu nakuta kitu kikubwa kama sinema. Ba. Nini ni video? We, nimeshtuka. We, kubwa sana. Sijawahi kuona tangu nizaliwe. Sijawahi kuona kabisa.
Baba bwana.
Ndio.
Sasa baba inabidi asiondoke mapema. Yaani baba hapa ukae mpaka mwezi wa 6.
Na mimi siondoke baba. Nyumba kali kama hii. We, aondoke nani? Na kulala nalala hapa hapa. Kabisa yani. Yaani hata binti yangu nilipokuja kipindi kile tofauti na sasa hivi ameng'ara. Na mimi nilipokuja na wangu nilikuwa hivi hivi mweupe hivi hivi. Sasa nilikuwa mweusi kwa sababu kijijini kule mikaa kukimbizana na mangedere. Ndio maana lakini hivi we siondoke mimi nipo sana.
Baba mwongo wewe, na kulima unamwachia nani?
Wale tu mangedere nimelima sana. Wale wangu kuenjoy. Nipate raha ya kuzaa mtoto. Kwa siku zote wanangu nangu nikukwajugwila. Kwajugwila kwa Mungu mwikale sambono mundoa yenu mnakomangane. Nangu ngumesambone kabisa kwajugwila nangu mekudoba.
Anasemaje?
Kwajugwila kabisa yani Mungu awabariki. Mizimu yakukali kula kumwalo kuti.
Baba anatuombea kwa Mungu atuepushe na kila lililo baya.
Ndio.
Mwenyezi Mungu atujalie maisha yetu yawe mazuri, ndo anamaanisha hivyo.
Isa. Aina furaha kabisa, na furaha sana, amani ya moyo. Moyo wangu mweupe. Ndio.
Basi ngoja mimi nimwangalie dada ili amwandalie chakula chako akaoge ili apate kupumzika.
Sawa, sawa, sawa.
Ba, mambo ya chakula. Unajua vizuri napenda nyama, nyama. Yale nyama za kutosha mwanangu. Unajua vizuri.
Usijali baba, nyama zipo, utakula sana.
Ndio meno nayo. Nacheka.
Sawa.
Haya baba.
Hapa umefika. Hapa umefika. Yaani sio mwezi wa 6. Hata ukitaka ukaa mwaka mzima hapa. Kwa sababu sisi ni wanao na hapo umekuja kwako. Ndio muda wako wa kula pension.
Sawa sawa.
Ehe.
Ba, yaani kama hivi wale. Na hiyo nini mwanangu usifuge kuku?
Ah, baba, unajua mimi na mkoyo hatupendelei kuku. Tunapenda sana njiwa.
Hiyo. Kama yule nzuri yule. Kama tausi. Yule kama simba. Huyu huko bora mtenga.
Ako kakorofi, yani huyu akikaa kule juu anawapiga sana wenzie, ndio maana tumemtenga hivyo.
Anajifanya mwakinyo. Mwakinyo wewe. Kule kijijini kule wanakuzungumzia vizuri. Yaani hata ukija kule ukigomba ubunge umepata. Wanasema we semeni jini tajiri, na kweli nimekuja mwenyewe nimeona. Yaani kule ubunge tunapata kabisa.
Sawa baba, asante.
Wanakukubali sana na kweli nyumba yako mwanangu umeendana nayo. Lakini mama, hapa tupo wawili leo tuongee. Niambie. Unaishije kwenye ndoa yako?
Hamna shida baba, sisi tunaishi tu vizuri, tunapendana sana na mume wangu, hatuna changamoto yoyote.
Sifiche kitu.
Naelewa sana lakini namshukuru Mungu kikweli, tunaishi vizuri. Nadhani hata wewe ulivyokuja umejionea, hujaona changamoto yoyote, si ndio?
Sasa kingine ninachokisema mwanangu, kwenye ndoa changamoto lazima. Sio siku zote utakuwa na furaha tu. Kuna siku nyingine utakuta mtu anapitia kilio, mtu anakuliza, anakukera, vumilia. Ndio maana ikaitwa maisha. Maisha sio furaha tu, mpaka na kero zile ni moja yapo ya maisha, umesikia?
Sawa baba.
Hata mabiligeti manani wana hela lakini wana nani changamoto zao tena kubwa. Mara figo nchanga, mara si figo mfanyeje, umeona? Kwa hiyo uvumilie mwanangu, ndio dunia ilivyo.
Asante sana baba, wewe jisikie huru, hapa ni nyumbani.
Sikupiga sinu utakola sinu mwiyo. Kabisa. Nungu ngapila sinu.
Baba bwana, niache msitaki kucheka.
Kupiga lugha tu niko
Wewe hapo cha kufanya mwambie Makemba, sawa? Mwambie Makemba Mlopo anasema katika mgao wa jana, manake hapo mimi mwenyewe nimepiga mahesabu vizuri, nimeona kabisa kuna hela yangu imebaki hapo. Bwana, tutakuja kutoa na roho ndugu yangu, kazi ngumu ya mitofali hiyo. 650 iliyobaki, 650 hela yangu. Sasa kama wewe unadharau hela ndogo, ehe, hapo sasa sawa, kama ameniwekea sawa. Leo mko wapi? Mimi kazi hiyo sitaki. Nimekataa tangu jana, hela ndogo ndugu yangu hiyo bwana. Tuseme kweli, muda mwingine unafanya mikazi migumu lakini hela pia iwe inaendana sawa. Si bwana hapa nazuga zuga namsubiria makilimo tu, akifika hapa nikazibue choo nipate zangu 5000 mimi. Hapana la ndogo. Wewe zamini mwanangu, mimi tangu niamke nakulamiwa tu hapa mwezio kangu uwe. Mpaka sometimes mwenyewe naona kaa hata majirani wakijua kana kula nani inakuwa matatizo. Sasa sikia mwanangu, nikwambie ukweli sawa bwana. Mimi kuna tenda hapa nimeipata. Nataka nikupe. Kuna jamaa mmoja hivi ameshusha mchanga mazingira ya jirani na ukaa hapa. Sawa. Anataka afuate tofali za block kwa ajili ya kuanza ujenzi. Kwa hiyo mimi nishakwambia tayari mwanangu, yani kasema mwenyewe kabisa natafuta watu wanaojua kufanya kazi ngumu. Sio watu tu wanakaa tu kazi yao kuagiza vyakula kwa mantilie kula, kazi hazifanyiki. Maana yake yeye anasema kwamba nyumba yake yeye anataka iishe ndani ya wiki moja. Anajenga gorofa si la rosheni tatu. Anamwaga watu kama upupu, sio watu watano au sita, anataka watu kama upupu waje wafanye kazi. Ha, sasa mimi nina nguvu kaka, nikose kazi na mtu ndo jirani yangu? Haya poa. Ngoja tutachekiana vizuri basi, haina noma.
Alo.
Vipi unasema?
Jamani, kwani ugomvi?
Sio ugomvi, unapiga simu nakuuliza.
Nimekupigia tu kutaka kujua utarudi muda gani, maana naona muda umeenda sana.
Kwani huwezi kulala bila mimi kurudi?
Huyo bwana mkubwa yupo?
Ametoka ndugu yangu. Ila sasa hivi nimeshazoea maisha ya kuishi peke yangu. Hata kulala pia. Nimeshazoea kulala mwenyewe. Akiwepo sawa, asipowepo sawa. Naona kawaida tu.
Kwa hiyo shemeji ndo kashakuwa hivyo wa moto. Shoga yangu wewe naye uchangamke. Mtoto wa mjini kuchangamka. Wewe umepooza shoga yangu, utasema kama vile supu ya nyanya chungu.
Unamaanisha nini kuniambia hivyo?
Ujiongeze. Yaani kama yeye shemeji kashakuwa wa moto, wewe utafute danga. Nje unamaliza shida zako, unarudi ndani kimya unatulia, hajui.
Unasemaje wewe? Hebu rudia tena, sijakusikia au? Yaani umefikia hatua ya kunivunjia heshima kiasi hicho? Wewe unanichukuliaje labda? Eh? Unanionaje mimi? Nafanana na hao malaya wa huko nje? Eh? Kwa hiyo na mimi nimekuwa kahaba sasa hivi, si ndio? Kwamba nimwache mume wangu niende nikatangetange huko nje. Wewe umechoka kuwa rafiki yako mimi, si ndio? Urafiki wetu umeuchoka. Nisikilize kwa makini. Kama umeshindwa kuwa na urafiki na mimi, basi unaweza kuondoka na usikanyage tena hapa nyumbani kwangu. Lakini ukijiona bado unahitaji kuwa na rafiki na mimi, hakikisha unapokuja hapa unakuja na pointi zenye kueleweka na sio huo upumbavu wako. Nikusikie siku nyingine unarudia. Shamba wewe.
Makubwa. Mtu unamshauri mwenye vitu vyake vya msingi, achangamke, kapooza na kwambia, kweli upeo unampata mtu sio mkunaje, ungenipata mie. Ndo kaisha niache sebuleni tena mwenye nyumba.
Tatizo lako sasa wewe, ninachokwambia ndugu yangu, wewe pesa zako nazo zinakuwaga kama za sijui na kwa shida gani? Sawa? Mimi juzi nilikuletea nani? Umesema mzee wa Bwax umtaki, unamtaka nani sasa hivi aje? Sasa hawa wasanii wote wanakuja, lakini shida bajeti yako ni shilingi ngapi? 2,600,000. Ah, kaka hatuwezi kufanya biashara za kitoto hizo. 2,600,000 mwanangu kweli. Sawa sawa. Sasa sikia. Ah, wewe ngoja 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 nakucheki. 2,600,000 mimi. Habari yako mama? Mambo?
Poa.
Yaani unajua nakuona mara nyingi tu unapita pita hivi, si ndio eh?
Ndio.
Sasa leo nikasema hebu kwanza nipate nafasi tena, imekuwa kama bahati nzuri ya kuweza kukutana na wewe maeneo haya. Hivi unajua Mungu alitumia ufundi mkubwa sana katika kukutengeneza. Eh? Miongoni mwa wanawake wazuri na wewe unaweza ukashika nambari angalau hata yani sio na, yani wewe ni namba moja. Na hapa kote ambapo mimi mazingira naishi sijawahi kumuona mwanamke mzuri kama wewe. Naenda kwenye mashow mengi, mimi nafanya kazi za kukutanisha wasanii, sawa? Nafanya kazi za kukutanisha wasanii, lakini pia kuwaandikia nyimbo. Nina mastudio ya muziki hapa mjini, kama unasikia wasanii wengi ambao wanaimba, zote ni mikono yangu inashiriki katika kuwatengenezea mazingira. Sasa tuache masiala, sawa? Mimi kiukweli ninataka nikuoe, sawa? Mimi kuishi mazingira peke yangu kiukweli siwezi. Na ukizingatia maisha sasa hivi kuishi peke yako bila mtu ndani inakuwa sio kweli. Unaweza ukafa ghafla. Vitu kwanza ni vingi ambavyo vinatokea. Na mzuri kama wewe unaweza kuishi peke yako kiukweli.
Wanaume mna mambo.
Sasa nini? Yaani vitu vingine ndio wewe unacha. Yaani mtu mwingine bahati inakuja mpaka mlangoni unachezea. Wadada wengi wanaanza kulalamika hapa mitaani. Mimi sitaki kuoa mwanamke hapa ambaye namfahamu mimi, yani hivyo kawaida tumekuwa wote, hapana. Sura kama hizi mimi tunazitaka.
Hayo mambo unaongea kweli, maana mimi sitaki kuchezewa, nataka kuolewa.
Si una simu lakini?
Ndio.
Ah, niandikia namba yako hapa. Hakikisha unaandika namba ambayo inapokea miamala. Unatumia simu ndogo, si ndio?
Ndio.
Ah, sasa simu ndogo nikiweka milioni kweli si inakuwa simu nzito utainyanyua kweli.
Ah, sawa, bye.
Kwa hiyo, sawa.
Oselina pia konde moyo Oselina. Mama. Oselina nitabadilika Oselina. We. Oselina pia konde moyo. Miziki ya zamani, sio miziki ya sasa hivi vurugu kibao eti piano. Piano, mziki umetulia unaenda safi unarudi safi. Mimi ni mzee wa faida. Nipo hapa lakini kazi nafanya. Lakini wazee wengine wamekaa tu. Matiatia huruma. Muone nafuta gari ya mwanangu hapo. Tena ngoja nitambike. Nitambike gari isipate ajali.
Afike kwa salama yake safari. We. Gari nitambike nyonge nyingine. Jijipange mpaka kule. We. Gari ya mwanangu. Afanikiwe. Afanikiwe. Kile dua pate shingo shume. Mambo ya shambone. Ashumepata gari lingi. Mbona? Amuna ngona mene. Kila kapita watu wansangi. Watu wanshangae. Nantambika mwanangu. We. Iyo. Iyo. Nemba tusalidi. Laila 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 wetu twanemba. Mwana mwali laila twende. Nemba tusalidi. We. Laila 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 wetu twanemba. Mwana mwali laila twende. We. Ingani. Mimi wa faida. Gari ya mwanangu naitambia, mafanikio mwanangu nayapenda. Lakini wengine wakuta wanachukia. Atapata gari kibao sitajipanga mpaka kule. Tabia talipa moja tena na kijijini. Ndio. Hey. Hey. Wa.
Mimi kiukweli ninataka nikuoe. Sawa? Mimi kuishi mazingira peke yangu kiukweli siwezi. Na ukizingatia maisha sasa hivi kuishi peke yako bila mtu ndani inakuwa sio kweli. Unaweza ukafa ghafla. Vitu kwanza ni vingi ambavyo vinatokea. Na mzuri kama wewe unaweza kuishi peke yako kiukweli.
Wanaume mna mambo.
Sasa nini? Yaani vitu vingine ndio wewe unacha. Yaani mtu mwingine bahati nakuja mpaka mlangoni unachezea. Wadada wengi wanaanza kulalamika hapa mitaani. Mimi sitaki kuoa mwanamke hapa ambaye namfahamu mimi, yani hivyo kawaida tumekuwa wote, hapana. Sura kama hizi mimi tunazitaka.
Hayo mambo unaongea kweli, maana mimi sitaki kuchezewa, nataka kuolewa.
Si una simu lakini?
Ndio.
Ah, niandikie namba yako hapa.
Walikaa pale pale. Hapo ndo walikuwepo hapo. Watu wao
Wakina nani sasa?
Yule demu ambaye anakataa pamoja na mshikaji mmoja hivi. Nimewaona kwa macho yangu haya mawili. Hapo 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 hivi.
Sawa, kwa macho yako mawili sawa. Wako wapi? Mimi sio tofali tu zile. Oa. Mimi na tofali tu pale. Kuna kitu gani pale?
Watakuwa wameshaondoka. Mimi nitaka tu uje mwenyewe ujionee kabisa. Kwa nini yule demu anakataa? Sema huwezi kukubali kwa sababu wewe mbishi sana. Mimi nakwambia. Nimewaona. Najua huwezi kuniamini kwa sababu wewe mbishi sana.
Na yeye imetosha, nisikilize. Unajua ile hata ambayo mnaivuta sasa inawapelekesha.
Mimi navuta bangi.
Ndio unavuta bangi. Watu wengine ambao wanakuja kunionyesha pale kuna watu pale. Alafu Kumbe tabia kusikiliza naona nataka kunipanda kichwani.
Mimi nahisi tutakuwa tumechelewa. Ila walikuwepo kabisa hapa. Siwezi kudanganya, haki ya Mungu. Mimi nakwambia.
Poa. Vitu vingine kama hivi ukiwa huna shida navyo, sio kunitafuta wewe. Mimi nakuheshimu sana. Sasa naona sasa dharau hii nakuonyeshea. Na siku nyingine sasa nisikize, sio siku nyingine.
Unaenda wapi?
Siku nyingine ngoja kukosana, tutakuja kugombana kabisa nakwambia.
Sikia, niamini basi.
Wewe vipi?
Nataka tu nikukande kande miguu mume wangu. Najua huwa unachoshwa na kazi, kwa hiyo nataka nikukande kidogo.
Yaani akili yako inakutuma muda wote muda wa kushikana shikana tu, si ndio hivyo? Yaani mimi niache kudili na vitu vya msingi tuanze kushikana shikana sasa hivi hapa. Na ndio maana mimi huwaga nakataga kukaa nyumbani kwa sababu mambo kama haya siyataki. Nimefanya kosa kukaa hapa, si ndio?
Umepatwa na nini lakini? Hivi vitu ni vya kawaida mke na mume wakikaa wakiwa wametulia. Sijaelewa ni kitu gani nimekukosea. Hebu niambie, nimekosea wapi Samiri? Kiasi kwamba hata hutaki nikushike mwili wako.
Masaji yao mfanye nani? Kono gumu mfanye nani masaji? Hebu niache.
Mapenzi yangu